Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema anamfahamu Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa kwa muda mrefu na wamekuwa pamoja tangu wakiwa vijana na kisha kuwa viongozi, ambapo amesema mchango wa Lowassa kwa taifa la Tanzania ni mkubwa mno. Akiwa msibani kwa Lowassa Masaki jijini Dar es Salaam, Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema nimepokea kwa mshtuko taarifa za kifo. Nilikuwa nafahamu kwamba anaumwa, lakini sikutegemea kwamba angefikia hapa ilipofika. Ninamfahamu marehemu kwa muda mrefu, tulikuwa vijana pamoja, tulikuwa chuo kikuu pamoja, tukatangulia sisi kuingia kwenye chama na baadaye yeye akafuata, na tumefanya kazi pamoja kwenye chama kwa muda huo wote. Baadaye nikaendelea kwenye shughuli za jeshi, mwenzangu akaendelea kwenye shughuli za chama, baadaye tukawa wabunge, tukafika mpaka baraza la mawaziri. Nakumbuka mwaka 1995 siku moja asubuhi nikapokea ugeni, mtoto akaja chumbani akaniambia, baba, hakuna mgeni. Nikawakuta marafiki zangu watatu, kaka yangu Samuel Sitta, Edward Lowassa na Rostam Aziz. Wakaja kuniambia kwamba msemaji Samuel Sitta kwamba tunataka muende na Edward Lowassa Dodoma mkachukue fomu ya kugombea urais. Mimi nikasema jambo hilo halipo kwenye mawazo yangu, kama yeye lipo kwenye mawazo basi aende yeye. Akasema na hata mimi siwezi kwenda bila ya wewe. Basi tukakubaliana mpaka tukaja kupata mwafaka kwamba wacha twende. Tukaenda kuchukua fomu zile tukazijaza tukazirudisha. Mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi ukaanza. Mwenzangu akubahatika, mimi nikabahatika kuwemo kati ya wale watano, na baadaye tukapiga kura kwenye NEC, nikawemo katika wale watatu. Tukaenda mkutano mkuu, nikawemo katika wale wawili, lakini kura zangu hazikutosha. Akapata mzee Mkapa, nikaja kuwa waziri wake wa mambo ya nje, na mwenzangu akaja kuwa waziri tena. Mwaka 2005 tukajiandaa na mimi nikapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenzangu akaja kuwa waziri mkuu. Tukapata changamoto katikati, mwenzangu ikabidi akae pembeni. Tumeendelea kuwa marafiki tukishirikiana kila linalowezekana. Ameugua, Mwenyezi Mungu amemchukua, amechukua roho yake. Ninachoshauri tu tuendelee kumwombea Mungu aipokee roho yake, aiweke mahali pema peponi. Edward Ngoyai Lowassa ametoa mchango mkubwa katika taifa letu. Yaliyotokea ni changamoto katika maisha, lakini hayafutiki. Yale mema mazuri aliyofanya yataendelea katika taifa letu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema anamfahamu Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa kwa muda mrefu na wamekuwa pamoja tangu wakiwa vijana na kisha kuwa viongozi, ambapo amesema mchango wa Edward Lowassa katika taifa la Tanzania ni mkubwa sana. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza viongozi na waombolezaji wengine kwenye shughuli za kumwaga Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Wengine walioshiriki kumwaga Lowassa ambaye alifariki juzi Februari 10 mwaka 2024 JKCI Dar es Salaam ni pamoja na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi na mkewe Mariam Mwinyi, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, marais wastaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete na Daktari Shein, mawaziri wakuu wastaafu Frederick Sumaye na Joseph Warioba. Wengine ni Waziri wa Maji Juma Aweso, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, Katibu Mkuu wa UWT Jokate Mwegelo, RC wa Jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila na Mkuu wa Wilaya Kigamboni Halima Bulembo Sipokuona Kalenge. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameongoza viongozi na waombolezaji wengine kwenye shughuli za kumwaga Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam.